Online TV.
Leo tarehe 23 Machi 2026, Tanzania inaungana na mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, kuadhimisha Siku ya Ukombozi wa nchi zetu. Maadhimisho haya ni kielelezo muhimu sana cha juhudi zetu za pamoja katika kuenzi, kuhifadhi, kurithisha historia ya mapambano dhidi ya ukoloni na ubaguzi wa rangi. Mapambano haya yalizaa uhuru na utu tulionao leo. Siku hii ina msingi imara sana wa kihistoria. Inatukumbusha tukio la kishujaa la mwaka 1988 katika eneo la Cuito Cuanavale kusini mwa Angola. Ushindi wa majeshi ya ukombozi katika medani hiyo ulitikisa dunia, ukasambaratisha utawala wa ubaguzi wa rangi na kuharakisha utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa lililoleta uhuru wa Namibia. Kwa kutambua uzito huo, mwaka 2018 wakuu wa nchi na serikali za SADC waliidhinisha rasmi tarehe 23 Machi kuwa siku ya kumbukumbu ya kudumu ya ukombozi wa ukanda wetu tulionao sisi. Ndugu zangu wageni waalikwa, kwa Tanzania maadhimisho haya yana uzito wa kipekee na historia. Taifa letu halikuwa mtazamaji tu, bali lilikuwa kitovu cha kimbilio la harakati za ukombozi chini ya uongozi wa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tanzania ilitoa hifadhi ya mafunzo ya kijeshi na msaada mkubwa sana wa kidiplomasia kwa vyama vyote vikuu vya ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mchango huu ulifanya nchi yetu kuwa nguzo muhimu sana katika kufanikisha ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Huu ni urithi ambao tunajivunia na tunapaswa kuulinda kwa nguvu zote. Ndugu zangu wageni waalikwa, katika kuendeleza urithi huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuimarisha kituo cha urithi wa ukombozi wa Afrika hapa Dar es Salaam pamoja na kuhifadhi maeneo yote ya kihistoria yaliyotumika wakati wa mapambano. Kwa mwaka huu 2026, maadhimisho yetu yanaongozwa na mada inayosema urithi wa mapambano ya ukombozi wa Afrika, nguzo ya kuimarisha ushirikiano wa nchi za kusini mwa Afrika katika maendeleo ya viwanda, kilimo na nishati. Mada hii inatukumbusha kuwa ukombozi wa kisiasa hautoshi, lazima uwe chachu ya mapinduzi ya kiuchumi. Tunapaswa kutumia mshikamano ule ule uliotutoa kwenye minyororo ya ukoloni, sasa ututoe kwenye minyororo ya umaskini kupitia sekta za viwanda, kilimo na nishati. Ndugu wageni waalikwa, napenda nitoe wito mahususi hasa kwa vijana. Vijana, ninyi ndiyo walinzi wa urithi huu. Mapambano ya sasa si ya bunduki kama ilivyokuwa nyuma, bali ni kalamu, teknolojia na ubunifu. Ni jukumu letu kuhakikisha kuwa simulizi hizi hazipotei, bali zinatumika kama chachu ya uzalendo katika kujenga Afrika tunayoitaka. Ndugu zangu waalikwa, ninapohitimisha maelezo haya mafupi, kumbuke kuwa umoja wetu ndio nguvu yetu. Kupitia SADC tutaendelea kushirikiana kuvuka mipaka ya kitaifa ili kuleta amani na ustawi wa kudumu wa nchi yetu. Tuendelee kuenzi historia yetu, tujifunze kutoka kwa waasisi wetu na tusonge mbele kwa pamoja kuelekea ukombozi kamili wa kiuchumi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa.
Jina langu ni Christopher Mwongole, ni mratibu wa Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika. Leo hapa Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika tunaungana na mataifa mbalimbali ya nchi za kusini mwa Afrika kuadhimisha siku ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, ikiwa ni utekelezaji wa azimio la mkutano wa wakuu wa nchi wa nchi za SADC ambao ulifanyika mwaka 2018 kwamba kila mwaka tarehe 23 mwezi Machi nchi zote za SADC ziweze kuadhimisha maadhimisho ya kumbukumbu za siku ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, ikiwa ni kumbukumbu maalum ya kukumbuka tukio maalum ambalo lilifanyika mwaka 1988 la ushindi wa majeshi ya Afrika kuyashinda majeshi ya ubaguzi wa rangi na kupata ushindi mkubwa katika jimbo la kusini mwa Angola na hivyo kupelekea uhuru wa nchi ya Namibia. Kwa hiyo kupitia tukio hilo la kihistoria nchi za SADC ziliamua kwamba siku hii iko na siku maalum za kusherehekea ushindi wa ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kama sehemu ya kuhifadhi kumbukumbu ya historia hiyo, lakini pia kutangaza urithi huo na kutoa elimu hasa kwa vijana waweze kufahamu mchakato mzima wa historia ya ukombozi wa mataifa yao ya nchi za kusini mwa Afrika. Lakini sisi kama Tanzania siku hii kwetu ni muhimu sana kwa sababu hapa Tanzania ndipo ambapo ilikuwa ni kitovu cha kuratibu harakati za uhuru wa mataifa yote ya Afrika, hasa ya kusini mwa Afrika. Kwa hiyo siku hii sisi kama Tanzania tunaadhimisha kila mwaka kwa sababu ya umuhimu wake huo. Tanzania ndipo ambapo kuna kumbukumbu nyingi za historia hii. Nchi zote za kusini mwa Afrika na nchi zote za Afrika zikitaka kuifahamu historia hii ya ukombozi kwa ushahidi mwingi, basi wanakuja Tanzania kwa sababu ndipo ambapo harakati hizi zilitengenezwa, ziliratibiwa hapa Tanzania. Na hivyo sasa maadhimisho kama haya kwa Tanzania ni kitu muhimu sana kama sehemu ya kutoa elimu kwa jamii, hasa vijana wafahamu ukubwa wa nchi yao, ukubwa wa historia ya nchi yao ya Tanzania, namna ambavyo nchi yao ina urithi mkubwa ambao haufanani na nchi yoyote ya Afrika. Kwa hiyo siku hii kwa Tanzania tunaipa thamani kubwa, tunaadhimisha kwa namna mbalimbali, na mwaka huu hapa sisi Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika tumeandaa onyesho maalum, tumeandaa mdahalo maalum wa wadau wanajadili kwa kina masuala haya ya historia ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii waweze kufahamu historia hii, lakini pia wafahamu urithi uliopo hapa nchini kama sehemu ya ushahidi wa historia ya nchi yao, lakini pia kuweza kushiriki katika kuhifadhi, lakini pia kujivunia urithi wao na kuweza kushiriki katika kuulinda na kuuendeleza na kuimarisha uzalendo wao kwa nchi yao, nchi ambayo ina historia kubwa, ina viongozi ambao walikuwa wazalendo kwa bara lao la Afrika. Kwa na wao kupitia historia hiyo basi wanajifunza namna ambavyo watayaishi hayo na hivyo kuchochea maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
Umuhimu upo, wewe unauonaje? Yaani mpaka tumefika hii, lazima ni kitu muhimu sana ambacho vijana mmepokea kwa kusema kwa kweli, kumbe sisi kama vijana tuko katika hali iliyokuwa tofauti na ilivyokuwa wakati huo. Hilo sawa, nikutajia jina langu nitakwambia harakati. Jina langu bahati nzuri, jina langu ni Monica Joyce Kuga Sozigwa. Nipo hapa, nimekuja kwa sababu ya PAWO, Pan African Women Organization. Tumepata mwaliko, ndio maana tumekuwepo hapa nikiwa na wenzangu. Harakati za ukombozi wakati ule ambazo ningeweza kusema kama ambavyo nadhani tutaendelea kusikia, Ni kwamba labda kwa ufupi niseme tu kwamba Mwalimu alikuwa na upendo sana na watu. Sasa ule upendo wa watu, licha kwamba Watanzania alitupenda sana na alitamani wote tumuelewe kwamba tunapata uhuru ili iweje, alitamani na wengine wote Afrika waelewe kwa nini nao wapate uhuru. Sasa ule mwamko aliokuwa nao kwamba Tanzania tumepata uhuru kwa amani, alitamani na huko kusini, lakini sasa kwa kuwa kule maisha ya nchi nyingi hasa Rhodesia, Northern Rhodesia ambayo sasa ndio Zambia na Southern Rhodesia ambayo ndio Zimbabwe, alafu tukue na Afrika Kusini, walikuwa yani hata kuwaona tulikuwa tunaonea huruma, walikuwa katika hali iliyokuwa sio ya kufurahisha, yani ule ubaguzi wa rangi ulikuwa dhahiri sana katika historia tunasoma, tulisoma. Kwa hiyo naye alitamani kwamba kwa kuwa Tanzania, Tanganyika wakati huo tumepata uhuru, aliona kwamba uhuru kwa Tanganyika tu na hawa hawana uhuru sio salama. Kwa hiyo akawa na kilio hicho kwamba na wenzake wa Afrika akishirikiana sana na huyu wa Ghana Lumumba, kwamba tukiwa sisi tumepata uhuru na wenzetu wa Afrika sehemu za kusini mwa Afrika nao wapate uhuru. Ndio chanzo kilianzia hapo kwa ule upendo. Ni kwamba walikuwa wanakuja viongozi wa kupambana na uhuru wakawa hapa, ambaye namkumbuka zaidi, na incident hiyo ilikuwa dhahiri kwa sababu mume wangu alikuwa anahusika husika na habari, ikawa kila habari ikitokea tu anaanza kupata ni siku ambayo yule aliyekuwa kiongozi wa Frelimo alipouawa kwa bomu. Ile ilitustua sana, alifungua sijui barua akalipuka hivi. Ile ilituumiza na tulikuwa na sisi pia tunaishi kuratibu na hayo ilitokea kule. Kwa hiyo ile huwa inanitia uchungu sana. Basi na mengine mengi unakuta kina mama wanakuja wanauza vitu wapate pesa, maisha yalikuwa magumu. Wanakuja wanakaa, watembee tembee, wanauza vitambaa, wanafanya crochet, yani kufuma, wapate chakula ili waweze kusaidia familia zao, lakini na taifa lilikuwa pia linawalisha. Kwa hiyo hiyo nakumbuka sana. Kwa vijana sasa, kwa kweli kushukuru kwamba hali tulionayo, hata kama unasikia unapata shida, huwezi ukalinganisha na shida iliyokuwa wakati huo. Kwa hivyo uvumilivu na kuona kwamba na mimi sehemu ya taifa langu ni muhimu sana vijana, kwamba hata kama unapata shida kidogo usilinganishe na wakati sisi au wale wenzetu waliokuwa kabisa katika mapambano wakati wa nyuma. Kwa hiyo mara nyingi hata sasa huwa nasema ni sisi wazazi hapa katikati tulaumiwe kwamba hatukuwa tunahusisha watoto kuambia kwamba maisha sio lele mama, ni mapambano, na ukiyapokea unakuta hata wenzetu wale waliopita kwa shida wanathamini sana walichonacho. Lakini nadhani vijana wetu hapa, kwa kuwa tumekuta maisha yako hivyo hivyo, wazee hatukuendelea kuwa tunawakumbusha, basi mnachukulia poa tu kwamba chochote unachotaka kiwe unataka unalazimisha, na kumbe ni lazima nawe ushughulike kama kijana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.